Udhalilishaji, niwapongeze jamani. Udhalilishaji ni tatizo sugu lililotanda kwenye jamii zetu. Nilipokuwa kwenye mikutano ya hadhara nilisema sana kuhusiana na hii kero, lakini sasa Mwenyezi Mungu kashanijalia nishakuwa mwakilishi, naendelea kusema ni kero baya, halifai kwenye jamii na twatakiwa tulipige vita sote kwa pamoja. Katika kampeni zangu wako waliosema msimpe kura kwa sababu mkimpa kura atawafunga watu. Si mtu, kwa sababu atakwenda tufanyia ubaya na kesi hizi. Kwani kumdhalilisha mtoto ni bora zaidi ama kumwachia mtoto akaendelea ni bora zaidi? Kama nilichokifanya kilikuwa ni kibaya kwa wakati ule, basi naendelea kusema mbele yenu kwamba na salamu zangu nipelekewe. Uzi ni ule ule, wembe ni ule ule, na uzuri kwamba saa hizi ushakuwa na makali sasa. Kwa hiyo wadhalilishaji sitawafumbia macho, hasa pale patakapokuwa na ushahidi wa kushikika. Saa hivi na takriban ya kesi za udhalilishaji ambazo zishafika, nyingine ziko kwenye dawati askari polisi dawati. Kwa hiyo hizi kesi nyingine zishapelekwa mahakamani. Nitahakikisha nazifuatilia, nitahakikisha kwa nguvu zangu zote kesi hizo mguu kwa mguu mpaka kwa Mheshimiwa Rais, pale ambapo kesi hizo hazijatolewa ufumbuzi utakuwa mnufaisha muhanga na jamii kwa ujumla.